Hallelujah.
Haleluya.
We are very international.
Tuko kimataifa.
And our speaker tonight
Na mnenaji wetu wa dhuhuri ya leo yuko kimataifa.
is very international. Hallelujah.
Haleluya.
My daughter in the ministry,
Binti yangu katika huduma,
I bless the Lord because of you.
nabariki Mungu kwa ajili yako.
And whenever I see you,
Ni kila mara ninapokuona
I see God taking you from glory to glory.
namuona Mungu akikuchukua utukufu hadi utukufu.
Your humility in the presence of God
Unyenyekevu wako katika uwepo wa Mungu
and the ability to listen from the Father
na uwezo wa kufuata maelekezo kutoka kwa Baba
will take you beyond the borders.
itakupeleka nje ya mipaka hii. Amen.
And I decree and declare as a man of God,
Natamka na kutangaza kama mtu wa Mungu,
as you minister today,
unapohudumu siku ya leo,
there is fresh anointing.
kuna mafuta mabichi.
And I believe the Spirit of God
Naamini Roho wa Bwana
will begin to manifest and use you
ataanza kudhihirisha na kukutumia
differently in your life.
tofauti na ulivyotarajia kwenye maisha yako.
And now, as I speak tonight,
Ninapozungumza sasa hivi,
I believe this anointing is taking over in your life.
naamini upako huu unachukua nafasi kwenye maisha yenu pia.
The grace of God is overwhelming in your life.
Neema ya Mungu inazidishwa zaidi kwenye maisha yenu.
I release the anointing of God for you to grow.
Naachilia upako wa kwenu kukua.
You shall grow in the spirit life.
Utakuwa katika maisha ya kiroho,
You shall grow in the ministry.
utakuwa katika huduma,
You shall grow financially.
utakuwa kiuchumi, kifedha,
And we are going to grow financially.
na tunaenda kukua kiuchumi.
May you receive the grace of God.
Siku kupokea neema,
Receive the power to grow.
pokea neema ya kukua, pokea nguvu ya kukua katika jina la Yesu.
Receive the power to grow. In Jesus' name. Amen.
Amen.
As I welcome
Ninapomkaribisha
my daughter,
binti yangu
Pastor Flora,
Pastor Flora,
she will be our speaker today.
atakuwa mnenaji wetu siku ya leo,
And God bless you.
na Mungu akubariki.
You're welcome, daughter.
Umekaribishwa.
Amen.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa nafasi nyingine na neema nyingine tena, maana Bwana imekupendeza mimi kusimama mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kulisema neno lako, ukatumike wewe na kuonekana wewe zaidi ya mimi. Ninapenda kushukuru uongozi wangu Mungu ambao umeupanda mbele yangu kwa malezi ambayo wanaendelea kunipa. Jehova, wacha mimi nipungue ukainuliwe wewe, maana mimi si kitu chochote mbele zako. Acha nishuke, utukufu wako ukasimame. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haijalishi mazingira gani tuko nayo, ni lazima tuwe smart. Haleluya. Usipate changamoto kwa ajili ya hali tulionayo, lakini Mungu aliye ndani yetu ni zaidi ya hii hali tulionayo. Haleluya. Usiogope kuchomekea. Hichi ni kitenda kazi cha kwanza. Haleluya. Nilikuja vizuri kabisa leo. Eliudi anaita kinainai, nikaweka na kinainai, nimebeba karibia kabati nzima. Haleluya. Yani mazingira yafurahie. Nikakumbuka kwamba kule Dar es Salaam wanaita Mama Samia suti. Kwani kuna ubaya gani na mimi nikitafuta? Shangilie Yesu. Ni viwango hadi viwango. Ndipo nilipoona niingie leo madhabahuni. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Furahini katika Bwana. Naomba nifungulie kitabu. Tulishafurahi, sasa tunakwenda kumalizia tu kipindi kizuri ambacho Mungu amekiandaa. Waraka wa Paulo kwa Wafilipi aliuandika wakati yupo gerezani. Haleluya. Huyu Paulo aliandika huu waraka wa kwanza kwa Wafilipi wakati yupo ndani gerezani. Akiwa gerezani, sasa jaribu kuvaa viatu vya Paulo, fanya ndio wewe upo ndani ya gereza. Sasa fikiria huyu Paulo akiwa mle ndani, Ambapo sisi tunajua gerezani ni sehemu ya mateso makubwa. Sasa fanya Paulo ni wewe upo mle ndani, alafu ndugu yako amekuja kukusalimia. Rehema yupo ndani, mimi naenda kumsalimia Rehema. Rehema ananiandikia, ananiambia usiogope. Haleluya. Hivi mimi ndio wa kuambia nisiogope au mimi ndio wa kumwambia yeye asiogope? Kawaida ni yeye ningemwambia usiogope. Lakini huyu alikuwa ni jasiri, akawaambia walioko nje ya gereza msiogope. Haleluya. Akawaambia msiogope. Yeye aliona yuko sehemu salama zaidi, lakini aliiona huzuni ya wale waliopo nje. Akaona masononeko ya wale walioko nje. Akatambua adha ya wale walioko nje. Wakati huo lilikuwa linazungumziwa kanisa la Kristo. Haleluya. Wakati huo lilikuwa linazungumziwa kanisa la Kristo. Akaenda mbali akawaambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Kwa sasa hivi wewe ukiwekwa ndani gerezani, ile neno la msijisumbue ilikuwa ina maana kwamba ni kutafuta pesa ili ukahonge mtu wako atoke, ni kutafuta hakimu mzuri anayejua kusikiliza na anapokea rushwa ili kesi iwe nyepesi, ndugu yako atoke, ni kutafuta advocate, mwanasheria ambaye anaweza akainunua ile kesi hata kama ni ya ubaya na ulifanya kweli, uliua kweli, lakini advocate asimame pale aseme mteja wangu hakuua, ili utoke. Haleluya. Sasa huyu mtu alitushangaza. Paulo yeye aliwaambia msijisumbue kwa neno lolote. Hebu tuangalie kitabu cha Wafilipi. Tuangalie Wafilipi. Aliyekuwa makini hapo atanishikia simu, atanisomea. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 hadi wa 7.
Wafilipi 4 mstari wa 4 nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ndio. Furahini katika Bwana. Bado hujamaliza.
Narudia. Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ndio.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kutoa rushwa wala kuhonga,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
bali kila neno piga magoti uongee na Bwana. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Sasa uone ilivyokuwa ajabu. Furaha haishikiki. Ndio maana leo mlivyoingia humu ndani mmekuwa na furaha kuliko ilivyo kawaida. Yaani mmefurahi kuliko ambavyo tumezoea kuona. Ni sawa nimemaliza neno. Ina maana wakati naatamia neno, ina maana tayari ile roho ilisafiri kwenu. Na ndio maana mmeingia na furaha. Mama ameongea furaha, baba ameongea furaha, Musa ameimba furaha. Yaani imekuwa kama tayari somo lilishaisha. Kwa nini? Kwa sababu ya ile roho mlioiconnect. Wakati watu wa Mungu wakiomba kwa ajili ya neno, upepo unasambaa, mnapokea. Kwa hiyo baba akisimama ama mchungaji wa zamu akisimama, tayari furaha yako imekufikia. Haleluya. Lakini kuna watu wanakuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mtu. Haleluya. Hata kanisani wapo, hata majumbani wapo. Akiona kuna jinsi tu unataka kufurahi, yuko tayari kuhakikisha anaikata ile furaha yako ili ukae kwenye masononeko. Jirani yako ni muhusika. Angalia nini, kama hana furaha ni huyo, lakini sio wa hapa kwetu. Hebu nani, vua miwani wa kuone vizuri. Vua miwani Eliza, jirani yako ana wasiwasi. Haya, angalia nini? Mna furaha eh? Je, rafiki yako ni sehemu ya furaha kwenye maisha yako? Hiyo utampigia simu ukitoka, maana sitaki kuwa shahidi. Kama unaona amegeuka kuwa bomu la machozi kwako, kata, delete number, anza kufuta. Kabla ya kufuta, subiri.
Sio sasa hivi Rehema, acha fujo. Kabla ya kufuta unaiblock kwanza. Haleluya. Ukisha block unafuta kabisa. Haiwezekani ukawa na rafiki ambaye anakugeuza kuwa bomu la machozi kila wakati. Mkikutana hana habari njema, hana taarifa njema ya maisha yako, hana taarifa njema ya uchumi wako, hana taarifa njema ya watoto wako. Kila mara anageuka kuwa mwiba kwenye maisha. Haleluya. Ukiwa na mtu wa namna hiyo kwenye maisha, rudi kwenye neno. Unasoma Wafilipi 4:4-7, halafu unamuuliza kwa nini uwe kikwazo kwenye maisha yangu? Kwa nini kila mara umekuwa wa kunipa taarifa mbaya? Kwa nini wewe huna taarifa nzuri kwangu? Kwa nini huna siku umegundua jema limoja tu la maisha yangu? Kama yupo, baada ya ibada, chukua simu yako. Esther, una simu? Simu mpya. Chukua simu yako, fungua kwenye phone book, anza kuangalia wale watu. Ukimkuta yupo, ili asikupate, una block kwanza, unafuta. Tuliambiwa hata ukija ibadani kama kuna mtu akufurahi, sema huyu hajaja. Si unaona mlikuwa mmeshamaliza mahubiri. Una block, unafuta. Haleluya. Maana tumeambiwa kwenye neno, huyu mtu aliandika akiwa gerezani, akiwa anapitia changamoto. Gereza sio zuri, gereza ni mateso. Mtu mzima kama wewe unaambiwa ujisaidie kwenye ndoo. Just imagine. Umekamatwa, nyumba yako inachocha shimo, unachocha ndani, unaoga, yani unafungua ile bomba, unasimama tu pale kwenye maji, hata hauogi, unasimama tu, yani unautafakari ukuu wa Mungu, unasimama yanatoka tu, unajua sibili inalipa nini. Leo unaenda kupimiwa muda wa kuingia chooni na muda wa kujisaidia na muda wa kula. Ni nani aliyekuwa na mateso kati ya aliyekuwa gerezani na aliyekuwa nje? Kuna watu wanaingia kanisani wamebeba mzigo, hawapokei. Hata mchungaji akisema pokea, hapokei kwa sababu amebeba mzigo, ameingia nao kanisani. Hajajiconnect na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kukuletea neno. Hajajiconnect kwenye ulimwengu wa roho. Kila anachokisikia anawaza shida aliyoibeba. Anaposikiliza anawaza mume ashikiki. Anaposikiliza anawaza watoto wamekuwa vurugu. Anaposikiliza anawaza kodi ya nyumba. Anashindwa kupokea kwa sababu gani? Hajajiconnect. Shetani anaufunga mlango wako wa mawasiliano kati yako na mchungaji wako, kati yako na apostol, kati yako na mtu aliyeaminiwa na Mungu. Shetani anahakikisha ameweka ukuta ili usiweze kusikia, ili usiweze kufurahi, ukaweza kupokea. Chapia Yesu makofi. Ukiwa unakuja kanisani, ukivuka ule mlango, lile geti pale, kumbuka neno linasema furahini katika Bwana. Ingia ukifurahi. Furaha iliyotokea hapa leo, ninaamini wagonjwa wamepona. Na leo baba, sidhani kama unaombea mtu. Mimi najua watu wamepona, wenye vifungo wamefunguliwa, kwa sababu aliposema shangilia, kwanza hakusema kama sasa hivi. Hebu onyesheni kushangilia. Hata wewe mgonjwa, simama ushangilie. Hata kama unaumwa kiasi gani, simama ushangilie. Shangilia, shangilia. Mwangalie jirani yako kama amekaa, mshike mkono, mwambie simama ushangilie. Mwambie simama ushangilie. Shangilia, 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 shangilia. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Nasema pokea furaha kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Unaweza kukaa. Sasa kuna kitu kinaitwa amani, kuna kitu kinaitwa furaha. Haleluya. Hawa ni watu wawili ambao wana tabia za kufanana. Kati ya amani na furaha wana tabia ya kufanana. Ni sawasawa na neno la Mungu ambalo unapewa likijaa ndani ya moyo wako. Yule mtu wa nje, mama amesema kuna mtu ulimuona akasema kwamba Pastor Flora amebadilika, eh? Aliona nimebadilika kutokana na nini? Alikuwa anaujua utu wangu wa nje kabla, lakini Flora aliyoko ndani alikuwa hajamjua.
Haleluya. Kwa hiyo alipokuja kumjua sasa yule Flora aliyekuwa ndani, ndio pale anaanza kuona mbona siku hizi, na wengine wanaweza kusema naringa. Ni kweli, wala sio uongo baba. Naringa, ni naringa. Niwaambieni tu, ni ukweli. Hata mtu akisema hivyo mwambie ni kweli anaringa. Ninaringa kwa sababu nimepata kitu chenye thamani maisha yangu. Utamalizia kumjibu hivyo. Sawa? Akisema anaringa, mwambie tena alisimama madhabahuni akasema anaringa kweli. Na siku hiyo alikuwa amevaa hivi na Samia suti. Sawa? Unampa maelezo yaliyonyooka. Usimtese mtu kuanza kufikiria atafute mpaka nilikuwa nimekaje kaje. Mwambie tu siku hiyo alikuwa amevaa Samia suti. Alikuwa amenyoa lakini alikuja na nywele ndefu ghafla. Huo nao ni muujiza mwingine. Alikuja na nywele ndefu ghafla. Mwambie amesema siku hizi anaringa kuliko ilivyokuwa zamani. Amepata kitu kipya maishani mwake. Maana kumpata Yesu Bwana, usiringe vipi? Usiringe kwa nini? Kumpata Yesu Kristo maishani mwako, aliyeifuta historia yako ya nyuma, aliyebadilisha hatua zako ulizokuwa nyuma, ambazo ulipewa majina mengi. Yawezekana walikuita kahaba, yawezekana walikuita mzinzi, yawezekana walikuita mlevi, yawezekana walikuita mwizi. Kwa nini usiringe? Kwa nini usiringe? Ndivyo maana nasema mtu asiizuie furaha yako.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ugeuke mimi kunifanya bomu la machozi. Kila mara nalia. Nina miaka 19, ukiniona utafikiri na miaka 20. Kwa nini unaonekana mzee? Kwa nini unaonekana umri umekuzidi? Kwa sababu ya kubeba vitu ambavyo sio kazi yako.
Come on. Amina.
Sio kazi yako.
Oh yes.
Tumeambiwa tufurahi siku zote.
Amen.
Hajatuambia furahi kwa wiki moja kama ni mimi namshangilia Yesu. Hajasema ufurahi kwa wiki moja. Hajasema ufurahi kwa mwezi mmoja. Amesema furahi tena nasema.
Come on.
Amen. Amen. Tena nasema furahini. Amesisitiza. Ni sawa na mama anaita mtoto anasema, we Junior njoo hapa. Nasema njoo hapa. Ukisikia unajua ile ni amri. Sasa amesema furahini. Tena nasema
Siku zote. Come on, come on.
Hivi tunatakaga nini? Baba alisema unabeba dereva bajaji unamweka. Unabeba na mume unaweka. Na muuza genge amekupa nyanya moja mbovu unaweka. Unaweka. Nasema kwa jina la Yesu, kata watu wasio na faida kwenye maisha yako. Ondoa watu wasio na faida kwenye maisha yako. Acha nifurahi katika Bwana, maana neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Haleluya.
Amen.
Na mume umeweka. Akiingia tu ndani anasema lione. Ajabu na kwamba ni wewe unasema lione kwenye makasiriko, kumbe unakuta andiko lenyewe ukisema lione umejilaani wewe mwenyewe. Mtoto wa mwanamke mwenzio amezaliwa huko, mama yake anamwambia muone mtoto wangu, wewe unaita lione. Mungu akutakase kinywa chako kwa kaa la moto. Na yule baba akikupenda basi akakupenda kama mke, akakushikilia kwa sababu anatimiza neno linasema furahini, akakujengea mazingira ya kufurahi. Unaenda kwa mashoga zako. Yaani yule mimi nilishaga muweza. Yule nimemmaliza. Yaani hata sasa hivi nikimpigia simu nikimwambia na shida na 200,000, hata ngoja nimpigie uone. Anapiga kuwaaminisha marafiki zake kwamba yule baba alimuweza. Yule baba hujamuweza hata siku moja. Yule baba anatimiza neno la Mungu. Yule baba anatimiza andiko linasemaje. Ndio maana amekuwa mdogo kwako. Ndio maana amegeuka kukufanya wewe kama katoto kadogo. Ndio maana unamwambia nataka viatu anakuletea. Ndio maana unamwambia nataka nguo nzuri anakuletea, kwa sababu anatimiza neno la Mungu. Leo unaenda kumwalika kwenye baraza ya mashoga, ma BFF. BFF mpo? Mpo eh? Best friend forever. Itakukosti.
Hallelujah.
Itakukosti. Best friend forever itakukosti. Maana wale ndio tunajua kujichanua kwao. Wale ndio tunajua kuwaambia, shogangu, yaani kama jana usiku nililetewa iPhone. Kwani yeye hapendi raha?
Yeye hapendi. Yupo anaangalia angalia aliyelegea ni nani, amchukue. Akimchukua ile furaha unayoipata itahama. Epuka masuala ya ma-BFF. Haleluya. Haleluya. Bado mna raha? Bado mnafurahi? Haleluya. Haleluya. Naomba nimfungulie kitabu cha Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 16 hadi 18. Leo ni mwendo wa kufurahi. Ni mwendo wa kuwa na furaha, na isiwe ni leo, maana tumeambiwa siku zote. Yaani ikiitwa leo, ikiitwa kesho, wewe ni siku zote. Tufurahi siku zote. Nifungulie aliyepata anisomee. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Kama umepata karibu unisomee.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5
Mlango wa 5. Umepata?
mstari wa 17 inasema, 16 inasema furahini siku zote.
16 mpaka 18. Furahini siku zote.
17 ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Zuia kidogo hapo. Kuna kitu tunaita highway. Kaa kidogo. Kaa kidogo mama, tuendelee. Kuna kitu tunaita highway. Kwa madereva wa magari wanajua highway. Ukifika mahali ni highway, unaruhusiwa kuendesha gari hata zaidi ya spidi 80 kwa sababu ni highway. Haleluya. Kwa hiyo anaposema furahini katika Bwana, lakini kumbuka pamoja na uhuru wa highway, huwezi ukaendesha ukaenda ukagonga watu ukasema hii ni highway. Huwezi ukaendesha ukaenda ukagonga nyumba za watu ukasema hii ni highway. Utafungwa ndugu yangu. Haleluya. Kwa hiyo na neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Lakini je, unazingatia highway? Unazingatia roundabout? Au wewe ni unafurahi tu mpaka unapitiliza? Hata kisicho kufurahisha unataka kufurahi. Kuna mwingine nikicheka ataniunga mkono atacheka. Kumbe mimi nachekeshwa na ya kwangu nyumbani, lakini kwa sababu nimecheka utaunga mkono kucheka. Sasa tukiwa highway na umakini unahitajika. Ndio maana anasema ombeni. Semea kwenye maiki.
Ombeni siku zote.
Hapana.
Furahini siku zote.
Ehe.
Ombeni bila kukoma.
Katika furaha ambayo tumeachiliwa, tukumbuke kuomba bila kukoma ili furaha yako iwe kamili. Kumbuka kuomba bila kukoma ili upate ile furaha ya siku zote, furaha ya milele. Ni lazima uombe bila kukoma. Mwambie jirani yako unaomba bila kukoma. Amekuambiaje? Hapana. Hawezi kuwa ndio. Kwa sababu kwenye kuomba bila kukoma ina maana hata ikitokea bahati mbaya ukapata shida ambayo imekuumiza, wewe unatakiwa uombe ili furaha yako itimilike. Hello? Unatakiwa uombe. Sasa unapewa taarifa, labda unapewa taarifa msiba umetokea sehemu fulani. Lile ni jambo kidogo ambalo lina, si ndio? Lakini neno linakuambia pia. Haleluya. Unaona Biblia inapotuambia umepata msiba, nayo ni kazi ya nani? Na kufurahi ni kazi ya nani? Unachagua kipi? Unapiga magoti, unamwambia Mungu, hata hili ni wewe umeruhusu, hata huyu kuondoka ni wewe umeruhusu, lakini pia umesema furahini. Kwa hiyo napiga magoti kwanza, namwambia Mungu ninafurahi, Mungu ninakuamini, kwa sababu hata hili umeniruhusu ili furaha yangu itimilike. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Biblia haidanganyi. Mimi naweza nikakwambia maneno yangu, lakini Biblia haidanganyi. Inachokiandika ni kweli, ilichoandikwa ni kweli. Kazi yako ni wewe kuisoma ili ujue nyakati gani unapaswa kuwaje, nyakati gani unapaswa ukaeje, neno gani linafaa kwa wakati huu, jambo gani halifai kwa wakati huu. Usikae highway ukashindwa kujicontrol barabarani kwa sababu uko highway, utapotea.
Amen.
Kwenye neno highway ni lile neno furaha. Usitafute kumuumiza mtu ili wewe upate furaha. Hayo ni matumizi mabaya ya highway.
Haleluya. Haya ni matumizi mabaya ya highway. Usitafute kufunga mlango wa mtu ambao Mungu ameufungua ili ukae pale. Ni matumizi mabaya ya highway. Mwambie jirani yako, unajua kutumia highway vizuri? Unajua kutumia taa za barabarani? Hata mwenda kwa miguu, si tunajua taa za barabarani? Siku hizi hata zikiwaka na wewe uko kwa miguu unasimama. Haleluya. Zikizima unavuka. Haleluya. Je, unajua kutumia taa za barabarani? Taa imewaka wakati gani na imezima wakati gani? Nayo ni hekima. Nayo ni hekima. Kwamba ninapaswa kufurahi hapa, lakini hapa napaswa kukemea. Ninapaswa kuunga hoja hii mkono, hapa napaswa kusema hapana. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Msiwachoshe watumishi wa Mungu kuitafuta furaha yenu. Pungieni kama mnanielewa. Msiwachoshe watumishi wa Mungu kutafuta amani. Msiwachoshe watumishi wa Mungu kutafuta furaha. Maana neno linasema furahini. Ili mfurahi na muwe na amani, ni lazima mkubaliane na madhabahu, mjiungamanishe na madhabahu, mjiungamanishe na Baba aliyeaminika na Mungu kwa ajili ya madhabahu, aliyesema nanunua kesi kubwa kubwa